Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Hassan Selemani Kaunje, mbunge wa Lindi mjini, sasa aulize swali lake.
Jimbo la Lindi mjini lina eneo la bahari ya Hindi lenye urefu wa kilomita 112, lakini eneo hilo halina mchango wowote kwa pato la taifa. Je, serikali ina mpango gani wa kuendeleza eneo la bahari katika manispaa ya Lindi? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Suleiman Kaunje, mbunge wa Lindi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ili kuendeleza eneo la ukanda wa bahari ya Hindi katika halmashauri ya manispaa ya Lindi, serikali imeendelea na maandalizi ya mpango wa upimaji wa muda mrefu, yani master plan, wa wilaya nzima ambao utaainisha matumizi mbalimbali ya ardhi yakiwemo uwekezaji, makazi na matumizi mengine. Tayari kibali cha kuandaa mpango huo kimeshatolewa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa halmashauri. Kwa sasa mkataba wa kazi hiyo uko kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya uhakiki, yani vetting, ili taratibu za kupata mzabuni ziendelee. Mheshimiwa Spika, mpango huo utahusisha uboreshaji wa makazi holela, yani resettlement scheme, katika eneo la Mnazi Mingoyo, Mpilipili na Lahareo ili kuwa na mji wa kisasa katika manispaa ya Lindi. Kazi zote hizo zinatarajiwa kugharimu jumla shilingi bilioni 1 hadi kukamilika kwake. Mpango huo utakapokamilika utasaidia serikali kupata mapato kutokana na aina ya uwekezaji utakaofanyika katika ukanda huo wa bahari ndani ya manispaa ya Lindi.
Mheshimiwa Kaunje, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mchango wa eneo hili la bahari unaendana na shughuli za wavuvi na Lindi kuna wavuvi. Nilipenda niulize nini msimamo wa serikali kuwasaidia wavuvi wa Lindi juu ya kodi mbalimbali ambazo ni kero kwao, lakini vile vile wana mpango gani wa kuwasaidia zana za uvuvi ili waweze kuleta pato katika halmashauri ya manispaa ya Lindi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kaunje, mbunge wa Lindi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli watu wa Lindi pale shughuli zao kubwa sana hasa wale wa ukanda ni shughuli za uvuvi. Na Mheshimiwa Spika, ni kweli sio watu wa Lindi peke yake, isipokuwa hata sehemu watu wa kanda ya ziwa na maeneo mbalimbali ambao wanaguswa na vyanzo vya maji. Wengi wao walikuwa na tatizo kubwa la tozo za kodi za aina mbalimbali ambazo zinawakabili hata kiasi kwamba shughuli zao zinakwama. Na ndio maana katika nyakati mbalimbali hapa nikirifaa swala zima la waziri aliyekuwa waziri wa mwanzo wa mifugo na kilimo, alizungumzia swala hili, swala zima la kupitia hizi kodi mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba kupunguza hizi tozo, mwisho wa siku wananchi wa kawaida ambao ni wavuvi na wakiwemo na wafugaji wa Lindi au wavuvi wa Lindi waweze kupata fursa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba tuwe na subira tu. Serikali inafanya mchakato huu mpana katika swala zima la kilimo, lakini swala zima la mifugo, hasa na swala zima la uvuvi, ambayo inaonekana kwamba mvuvi mwingine akitoka halmashauri moja kwenda halmashauri mbili nyingine anatakiwa alipe kodi. Kwa hiyo serikali hii yote inaangalia kwa kina. Lengo kubwa ni kwamba tutaenda kuliboresha eneo hili. Mwisho wa siku wananchi wa katika eneo lako la Lindi pale wataweza kupata fursa sana katika swala zima la shughuli zao za uvuvi. Lakini eneo la pili, jinsi gani ya kuboresha swala zima la uvuvi. Mheshimiwa Spika, nikirifaa tena katika Wizara ya Kilimo Mifugo, wakati wakisubmit hapa bajeti yao katika mwaka huu walizungumzia wazi kwamba mkakati wao mpana jinsi gani kuwasaidia wavuvi hasa katika kando kando ya bahari na wale katika maziwa, kuangalia jinsi gani watapewa nyenzo ambazo zitasaidia katika swala zima la uvuvi. Lakini hata hivyo, katika tulipopitisha bajeti ya TAMISEMI tulisema kwamba kuna zile 5% za vijana na kina mama katika maeneo mengine basi ambao kama sehemu ya uvuvi, halmashauri katika mipango yao iweze kuona kwamba jinsi gani kipaumbele kutumia 5% ya vijana na kina mama kuwasaidia wavuvi, ili mradi katika maeneo hayo waweze kushiriki katika shughuli nzuri za uchumi wa nchi wao.